Tumeangalia mchezo kwa ujumla, ni mchezo ambao toka vikosi vinatoka Simba waliingia kwa ajili ya kuzuia na ndicho ambacho kimeapia kwenye mchezo kwa ujumla.
Alianza na back 3 ya Sergio Pasco Wawa, Inonga, lakini pia Joash Onyango. Wing backs alianza nazo kwa maana ya kwamba Isla alikuwepo, Mohamed Hussein alikuwepo, Shomari pia.
Israel Mwenda.
Kwa hiyo alichokuwa anajaribu mwalimu ni kuhakikisha kwamba hawaruhusu bao la mapema, na hichi ambayo hesabu zilimlipa sana, dakika 45 zote Simba hakuruhusu bao. Kwa hiyo kilichosalia ni kwamba akiingia second half atazigawa dakika vizuri, wanaita clock management. Unaanza kuzipanga sasa dakika, okay, nikifika dakika 75 hawajafunga bao, tupambane tuhakikishe tunapiga pressure tupate bao. Lakini wakati mwingine hesabu zilikuja kuwa tofauti. Kadi ya njano ya Chris Mugalu, akaja akapewa kadi nyekundu, lakini ni kama kutoka kwa Mugalu ndo uliubadilisha ule mchezo, licha ya kwamba katoka tu na bao limefungwa, lakini ulibadilika mchezo ule. Mchezo namna ambavyo ulibadilika ndo option ambayo ilikuwa nayo sasa Simba. Ikishafika dakika 70 75 ilikuwa lazima acheze vile kwamba uweze kukaa nyuma muda wote, tucheze tufunguke, tuone timu inakujaje. Lakini surprise ya nyekundu wakafunga bao na ikabidi sasa Simba mwalimu afanye sub ya kuhakikisha kwamba timu inaendelea kuwa na balance nzuri, na wakacheza kwa balance nzuri, kama kikutokea kitu, kama hakuna mtu mwenye kadi nyekundu, lakini mwisho wa siku unaenda kwenye Matuta.
Kwenye matuta. Tutarudi Farhani kwako, tuungane na Priska Kishamba ambaye yupo uwanjani pale Soweto. Priska Kishamba, mchezo umemalizika hapo, labda nini kinachoendelea hivi sasa?
Yahaya Mohamed, na kupata vizuri kama ambavyo unaweza ukasikia hapa, ni ngoma tu, shangwe, mashabiki wa ORLANDO Pirates wakiimba, uwanja umenyanyuka, kila mmoja akijaribu kuwapongeza wachezaji, na kinachoendelea hivi sasa wachezaji pamoja na benchi la ufundi wa timu ya ORLANDO wanapita kwenye kila engo ambayo mashabiki zao walikuwa wamekaa kwa ajili ya kuweza kushangilia ushindi ambao inawezekana wameshinda, wanasonga mbele, wote tunakubali, lakini kwa kile ambacho tumekitazama dakika 90 za mchezo huu, niseme tu itoshe kusema kwamba Simba imepambana licha ya kwamba haikusonga mbele, lakini wamecheza mpira mzuri na ndio maana tumefika mpaka kwenye hatua ya matuta, kwa sababu kila mmoja alikuwa anataka nafasi ya kuweza kusonga mbele. Hivi ninavyozungumza na wewe Yahaya Mohamed, waandishi wa habari tunashuka sasa kukimbia kwenye dressing room, kwenye eneo lililoandaliwa kwa ajili ya makocha wa timu zote mbili kuweza kuzungumza na waandishi wa habari kilichotokea ndani ya dakika 90.
Press. Okay, lakini tuliona mwanzo kulikuwa kuna mambo viongozi kukwama kuingia. Hali ya mchezo kwa maana hali ya mashabiki hususan nyie kama waandishi wa habari ilikuwaje muda wote wa mchezo?
Sisi kama waandishi wa habari kiukweli niseme tu walichukua majina yetu tangu jana, wakawa wametutengenezea mazingira ya kuweza kupata accreditation kwa upande wa Simba, na majina yetu yalienda, kila kitu ambacho kinahusika na sisi kikafanyika, na leo tulivyofika hatukupata wote, lakini niseme kwa asilimia kubwa, kwa sababu hata ukiangalia hatukuwa wengi kiivo ambao tuliambatana na timu kutoka Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa waandishi kama watano sita, na aliyokosa alikuwa ni mmoja tu, lakini na yeye baadaye utaratibu ulifanyika akaweza kupata accreditation akaingia kwa ajili ya kufanya majukumu yake.
Okay, labda Simba walishasema baada ya mchezo watarejea lini?
Ni kweli taarifa zilizopo, Simba itaondoka hapa kesho kurudi Dar es Salaam, na ikumbukwe Simba wanakuja moja kwa moja kujiandaa na mchezo wa watani zao Yanga. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ambazo sio official, lakini pia tulijaribu kudadisi kwa wenzetu ambao tulikuwa nao hapa, wakasema kwamba timu itaondoka Dar es Salaam, itaanza safari ya kuondoka Dar es Salaam hapo kesho.
Nikushukuru sana Priska.
Asante sana Yahaya.
Priska Kishamba huyo kutoka Soweto Stadium ambapo mchezo wa Simba dhidi ya wenyeji wao ORLANDO ulikuwa unapigwa na kama ulivyosikia taarifa yake hiyo. Farhan, tulikuwa tunauangalia mchezo. Kadi nyekundu ya Mugalu, tunasema tukio lake lile ndilo ambalo lilikwenda kusababisha bao, pamoja na kwamba baada ya yeye kutoka bado kuona Simba wakizidiwa sana na baadaye nafikiri na wenyewe walisema sasa hatuna cha kupoteza, tucheze, hali ambayo imepeleka kwenye hatua ya mwisho. Lakini pia VAR kama alivyokuwa anasema kocha wa muda wa ORLANDO kwamba tutaona itafanya kazi vizuri kule nimeona matukio mengi yamehusika kwenye VAR.
Ya, mwamuzi alikuwa anaitwa sana kupewa signal kwamba kulikuwa na penalty, kulikuwa na red card. Lakini ya, ni kazi mkazuzu, ni kazi nzuri ambayo referee ameifanya, na hata VAR hakuna sehemu ambayo labda wao walifanya kitu kwa kuonea, kwa sababu ile inakupa kitu sahihi, lakini wewe mwamuzi ndo una maamuzi yako ya mwisho. Kwa hiyo mimi naona kila mtu amefanya kazi nzuri, kwa maana ya kwamba VAR amefanya kazi, referee amefanya kazi. Kwa hiyo ni 50-50, lakini nafikiri kuna wakati una cha kuchambua. Unajua kuna wakati unaweza ukachambua tu ili uonekane umechambua, lakini dakika 90 za mchezo mkazuzu, una sehemu ambayo unaweza ukaenda ukamlaumu mwalimu kwamba okay, mwalimu hiki hakikuwa sawa, kwa sababu hata kikosi ambacho alianza nacho watu wengi walipinga, hawakuamini kwamba kwa nini unaanza na kikosi kama hiki, utashambuliwa muda wote, kwa nini umeamua kujilinda? Lakini mwalimu alienda kutengeneza balance, na mimi mchana nilisema kwamba moja kati ya mwalimu bora ambayo Simba amempata ni huyu mwalimu, kwa sababu anaamini anachokiamini, anafanya homework yake vizuri, amewasoma sana Pirates sana, na amekuja kugundua mbinu ambazo anatumia. Innocent Maela pembeni, wakina Fortune Makaringe wanacheza sana pembeni. Mwalimu akaenda aka overload zile flanks, akaweka mabeki watatu, timu ikacheza vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku wamefungwa bao ambayo tumesema ilikuwa baada ya red card, watu kama ni bado walikuwa hawajarejea mchezoni. Pirates kwa uzoefu, kwa ubora wa wachezaji wakatumia ile nafasi, lakini kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty huwezi kuja ni sehemu ambayo sasa ualimu unakuwepo, lakini ni almost 50-50 kwa sababu wataalamu wa mpira wanasema ni TP, ni tactical na psychological. Kuna vitu viwili tu, saikolojia na ufundi. Kuna wakati mchezaji anaweza akatumia ufundi kwa sababu kipa anaweza kaenda. Shai kumuuliza kipa mmoja akaniambia kuna wakati tuwe kwenye penalty tunaenda unaamua kwamba nitaenda mbili huku, nitaenda mbili huku, nikikutana nayo basi nimekutana nayo. Kwa hiyo ni saikolojia. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba ameshatoka hatua ya robo fainali mara tatu za mwisho ambazo ameingia hatua hii ameondolewa. Take home ni kwamba sasa ni kuendelea tu kujifunza, kwa sababu hakuna ambaye anafika fainali bila kufika huku. Lazima ukosee huku. Utaenda robo utatolewa, msimu ujao tena inabidi afike robo atolewe, msimu unaofuata atafika robo atolewe, atafika nusu utatolewa, utaenda fainali utafungwa, alafu mwisho wa siku ndo unakuja kuchukua ubingwa ambao wewe unauhitaji. Lakini swali tu linabaki kwamba kikosi kitaendelea kulindwa, project italindwa, wachezaji muhimu watasalia, ndio kitu ambacho sasa kinabaki. Lakini so far uwanjani kwa investment ambayo Simba amefanya ukijumlisha na investment ya Pirates ambayo ameifanya, to me nafikiri ni fair results, kwa maana ya kwamba mwenye nguvu lazima tu umwite power. Kwa hiyo Pirates wao walikuwa vizuri, wamepata matokeo. Simba alicheza mchezo mzuri, amemiliki mchezo, lakini Pirates amemiliki matokeo. Fair play, wameenda hatua ya nusu fainali.
Wiki iliyopita wametumia nguvu kubwa mchezo wa nyumbani. Leo wametumia nguvu kubwa South. Jumamosi wanakutana na Yanga kwenye mchezo ambao pia unahitaji nguvu kubwa. Simba wanaweza kumudu nguvu kubwa kwa weekend tatu mfululizo?
No maana wakati mwingine Pep Guardiola aliwahi kuulizwa swali kama hilo. Alitoka game ya Liverpool, akaenda game ya Atletico, akarudi game ya Liverpool. Ilikuwa sare, akaenda akashinda Madrid, akaja akapigwa. Akapigwa nusu fainali ya FA. Kwa hiyo nachokiona mimi kwa energy mkazo namna ambavyo amezungumza Simba, wachezaji wametumika sana, game nzito, safari, lakini bado haiondoi kwamba itakuja kuwa dabi bora sana, sababu kuna gap la siku takriban 4, siku 5. Kwa maana ya kwamba recovery ya mchezaji kwenye football, kwenye calendar mashindano ni siku 3 ambayo ni masaa 72. Kwa hiyo hapa anaweza wakawa off labda siku moja, siku ya pili warejee kambini. Kwa hiyo bado nafikiri itakuwa ni momentum nzuri sana. Momentum kwa maana ya kwamba umetoka kucheza game kubwa ya Afrika, unakuja kwenye dabi. Maana yake ni kwamba mwalimu anaweza kawa na advantage tu ya kuanza na kikosi ambacho ameanza nacho, ama advantage ya kufanya marekebisho machache na kwenda kwenye dabi. Lakini pia Yanga ametoka kwenye game dhidi ya Namungo, wamepishana siku moja. Kwa hiyo tumina bado naiona itakuwa dabi nzuri. Kama Simba atapoteza haitakuwa sababu ya uchovu, na kama Yanga atapoteza haitakuwa sababu ya uchovu. Ni moja kati ya dabi ambayo wanaingia full of energy. Siku 3 zinatosha kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo timu bora itaenda kushinda dabi.
ORLANDO wanakwenda na tuangalie hapo hapo mchezo wa mapema leo robo fainali, TP Englebert Mazembe wanaizabua Pyramids 2-0 pale Lubumbashi.
Ya, TP Mazembe ya, na watu wengi walitegemea. Tulikuwa tunaongea pale chini wakawa wananiambia kwamba hata ile game ya nyumbani Pyramids sio kwamba walicheza hivyo, walikuwa wanaonekana kwamba Mazembe ni maji marefu kwao. Na unajua walioingia hawa wote washafika hii hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo Mazembe nafikiri kuna wakati tulikuwa tunazungumza kwamba imedrop, kuna wakati tulikuwa tunasema ni kama wameshuka, wasajili tena wachezaji wakubwa, lakini ni hapana. Ni science ya mpira ambayo vilabu vikubwa vinazidi kuendelea kutufundisha. Wakati mwingine si lazima sana mkazo usajili mastaa. Yaani si lazima usajili mastaa. Wakati mwingine wanaweza kuwa wachezaji wadogo wakaenda wakafanya kazi kubwa sana. Nakumbuka alichokifanya Mazembe, nilikuwa hapa siku moja nikasema hata Real Madrid kuna muda waliacha kusajili mastaa. Wakawa wanaleta kina Rodrigo, wakina Vini wale, wakina Federico Valverde, watoto wadogo wanaenda Castilla, La Fabrica, wanakuja kwenye kikosi wanaonesha kitu. Ndio kitu ambacho Mazembe amekifanya, wamereform kikosi, wana majina mengi wachezaji ambao ni wazuri, wadogo ambao wanafanya kazi kubwa. Nusu finali wamefika tangu 2017. Kuna kitu ambacho wao wanakitafuta na kwa ambao